Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na timu yake, anazungumzia timu Zari the Boss Lady. Kuna picha ambazo siku ya jana Zari the Boss Lady aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa amependeza kweli kweli. Wanamsifiaga Zari mguu mguu kweli, shape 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 kweli. Yaani wanakuambia wengine ukifanya surgery basi unapendeza. Zari the Boss Lady surgery aliyofanya imempendeza, ameshakuwa vizuri zaidi, amekuwa vile kabinti ka miaka 25 hivi. Lakini licha kuwa wengine wanasema kwamba mara kalio lake limekaa juu sana, ni ye mwenyewe ndo alipenda hivyo kwamba naombeni unifanyie surgery lakini shape langu likae hivi, kwa sababu kila moja anataka kuwa anavyotaka. Sio kwamba Zari ameshindwa kujitengeneza ambavyo nyewe mnataka, ila akapendeza. Mimi naona kwa muonekano wake huo, mguu wake mzuri, shape yake nzuri, rangi yake nzuri, kapendeza kwelikweli. Hapo pesa inaongea. Ukiwa na pesa bana, unaweza kuwa unavyotaka. Guu guu kwelikweli, mguu wa Zari ni wa moto, ni mzuri. Na sasa hivi hapa Shakibu ndo anafaidika na hii mali. Shakibu sasa hivi ndo anaenjoy na hii baby, hii mali safi safi kweli kweli. Sasa timu Zari bana, kutoka sawa wa Instagram wameweza kuposti picha ya Zari the Boss Lady wakimsifia jinsi ambavyo amependeza, jinsi ambavyo alivyo, alivyobarikiwa, alivyo na kila sifa ya kuwa mwanamke mzuri. Sasa hapa ameweza kuposti picha ya Zari, akawa amesema kwamba mtoto guu guu kweli kweli, mtoto mguu wa kutosha, trako kama trako, sura kama sura, rangi moja, uzazi anao watoto watano mashallah, akili kubwa, pesa mingi, barozi kama barozi, kiboko ya maslahi queen wote East Africa, the game changer, one and only Zari the Boss Lady, you can say that again. Hayo ndo majina na sifa za mwanadada Zari the Boss Lady, kwamba Zari mguu kama wote, ana mguu mguu, ana trako kama trako, sura kama sura, rangi ni moja. Manake huyu hajajichubua, rangi yake ni moja. Yaani nenda kushoto kulia utakutana na Zari, rangi yake ni ile ile moja tu. Lakini pia uzazi anao, ana watoto watano mashallah, afu akili kubwa. Akili ni kubwa, pesa mingi, ni barozi pia, lakini pia ni game changer, ni kiboko cha maslahi queen wote wa mjini. Wasa kwamba tupostia Hamisa alipokuwa anamtunza Zari kwenye 40 ya Tiffah, tujikumbushe kuwa Pugi ni mchawi. Huyo anasema kwamba aposti ile kipindi kile Tiffah, Zari the Boss Lady alikuwa akitunzwa pesa na Hamisa Mobetto kwenye 40 ya Tiffah, lakini kumbe Hamisa Mobetto alikuwa anamtafuta Zari the Boss Lady amchukulie bwana wake. Wasa kwamba mgongo dada umenyoka kwelikweli, yani Zari ni mzuri jamani, amenyoka kila sehemu. Anasema halafu kuna kenge zinamfananisha na Fantana, yani kwa kweli sijui mnamkosea nini Zari jamani. Zari sio kufananishwa na yule Fantana. Zari ni mzuri, kakamilika kila sehemu, kila idara yuko perfect, ila wenye roho mbaya mnamwonea wivu tu, mnamsema kwa mabaya, lakini Zari ni mzuri kuwahi kutokea. Hakuna mwanamke yote wa kujilinganisha na huyu mwanamke. Yani tuzunguke kote East Africa, Zari ni number one kabisa. Wasema jamaa yuko wapi? Fantana Lokole. Juma Lokole aje aone mwanamke mzuri, mwanamke aliyenyoka, mwanamke pambe, sio yale makulumembe. Wasema Mungu alijua hakunipa guu kama hilo, maana vimini vingenikoma. Angenipa guu kama hilo basi vimini vingenikoma. Wasema beautiful queen, shikamo Zari the Boss Lady. We mwanamke ni mzuri sana jamani, Mungu amekubariki. Una rangi moja kama watu ambavyo wanasema. Wewe ni mzuri sana Zari the Boss Lady. Lakini pia timu Zari kuishia hapo, wakaja kwamba Zari the Boss Lady da mtoto losti maini kabisa, sotojo nazi saba, toto laini kama sufi. Yani mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mzuri sana. Kwamba mtoto losti maini, sotojo nazi saba, toto laini kama sufi. Kwa kweli sifa zote hizi Zari anazipata kutoka kwa timu yake. Kwa hiyo hata kama msifia wale wengine, ila timu yake ipo kwa ajili ya kumsifia mwanadada Zari the Boss Lady. Wasema kwamba kiboko ya maslahi queen wote TZ back to back, miaka yote anaendelea kuarusha roho na kuwaumiza.
Watalia mpaka wataomba po. Huyo ndo Zari the Boss Lady mbarikiwa, mwanamke aliyebarikiwa na ana kila kitu. Wasema oh yeah, wamebakia kumuita kibibi, kumbe wao ndo vibibi na sura zao mkomao kama nini. Wanamuita Zari ni kibibi wakati anawazidi kila kitu, muonekano, rangi, uzuri, yani vyote amewazidi, lakini bado wanamwonea wivu, wanamuita eti Zari ni bibi. Kati yao na Zari nani ni bibi? Wivu tu utawamaliza haters wa Tanzania. Kwamba kichobaki ni kumwambia Zari ni bibi, lakini wao ndo mabibi, wao ndo umri umeenda, na Zari bado ni mtoto mbichi, bado anaita mwanamke mzuri, mrembo wa kuvutia. Basi kwamba huyu demu wake nani jamani, anampandisha mizuka Diamond. Yaani Diamond akiangalia huyu mwanamke lazima aanze kulia, anajuta kwa nini amemwacha mwanamke mzuri kama huyu. Kwa nini amemwacha mwanamke mzuri na msafi, alafu rangi ni moja, sio wale wa kujichubua, mara miguu ina rangi hii halafu mikono ina rangi nyingine, lakini huyu mtoto rangi ni moja. Mtoto ananyumbulika kama chapati za Kisomali. Jamani, asema ngozi yote rangi moja, hakuna sugu wala faiza hapo. Asema kwamba toto kweli. Mind you ati miaka 42 akiwa na mtoto watano, lakini bado anaonekana bado ni mrembo. Jamani, huyu mtoto ni hatari. WCB nzima wanahangaika na mwanadada huyu, wanaumia. Ukimwona kila siku anazidi kuwa wa moto, wanajisikia vibaya, wanatamani Zari afulie, lakini wapi, aliyepewa akapewa tu. Mungu ni wa Zari the Boss Lady. Sasa kwamba Juma Lokole akiona hivi ataposti kujitoa tu ufahamu, lakini ukweli ni kwamba anakuwaga anaumia sana moyoni mwake akimwona huyu dada anazidi kuwa wa moto na wala hachuji, kama ambavyo wanaombea wao aweze kufeli kwenye maisha. Wasi kwamba bosi halinganishwi na mtu yeyote nchi hii. Bosi halinganishwi na mwanamke yeyote katika nchi hii ya Tanzania. Ni mzuri, ni mzuri, mzuri mno. Hamisa haingii hata robo tatu, maana huyu mwanamke hakuna kitu ambacho yeye hana, hana sifa ambayo hana. Sifa zote anazo. Mwanamke msafi, mzuri, anajielewa, ni mjasiriamali, mpambanaji, mwenye akili nyingi. Kwa hiyo kila kitu yupo nazo. Hamisa huwezi kugusa kwa huyu mwanamke hata siku na moja. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Na ugusa kama subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha za kila siku ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.